Niaje wasee, ni Alberto hapa Maisha States mazee, video ingine leo.
It's your boy Amin ya.
Sahii na prepare kwenda kwa Fanaka Nation, akona concert inaanza in the next 2 hours, 3 hours.
It's a no pro studio. Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenda.
Nishapack ndai, nimejaza kila kitu. Sasa before niishie, just sitakuwa na time ya kubonga na nyinyi leo, labda nabonga na nyinyi kesho. Kuna video moja hapa niko nayo. Kama mjui ni sasa show niko na ni buy kamera moja hapa hivi during Black Friday. Ndio hii hapa hivi. Kamera yenyewe ndio hii. Iko rigged up na everything. Naweza fungua hii kitu, kuna kama it's a small rig. Unaona hii story iko na ka tripod hapa hivi. Niko na bonga na Owen about hii camera. Niko na pia mimi yote ni buy. Unaona? Naifungua hivyo alafu na balance kitu kama hiyo. Ina ka stand hivi. Nimebuy hii nitumie kama ku vlog hivi juu ma outdoor vitu kama hizo. Mwoga na gimbal pia. Nimeipack already, sika iko sahi. So hiyo kamera ndi buy. Lakini nimegundua hii lens yake ni poa, ni pancake, ni small sana hii lens. Acha nitoe ni wa show. Nasema I think iko off. Iko off. So lens ndio hii. So ni mtu uvute kitu hapa hivi. Angalia lens. Small sana ndio hiyo. Check. Very small lens. Na hivyo hiyo size. Small sana. So by hii lens kitu moja ni ile haiko wide enough le nataka to my liking. Wide ni kama hii screen like big hivi, mpe na hii view. Hii view ndio poa juu. Na ni show mimi kwa katikati, alafu kuna hii background hii yote hii. Kama ile natumia sasa hii it can show everything. Hii ni lens moja ni buy na hii camera natumia sasa hii ni moga lens moja. See, na show tu hii example. So leo kuna na unbox one of the lenses. Camera ndio hii hapa hivi. To Sony ZV-E1. Hii sipatiani, itakuwa 20K challenge ndio napatiana hii. Ile napatiana nyingine. Juu hii natumia for hizo ma video za vlogging. Kama leo nikienda concert, nimegundua nikienda concert napata most of the cameras mutumia zina face stage. Kuna kama mbili zina face crowd, alafu moja katikati, hii iko hapo katikati, alafu moja side side. Ama moja ni ile wide wide katikati, alafu narrow katikati. Sawa. Ile nafuata artist. Alafu nachukua moja na fly kwa gimbal, alafu natembea naye kwa crowd. So the only thing ile sipatangi time ya kuvlog, labda ni show what's happening for the channel. Hiyo nalipa, hiyo ni kulipwa hiyo. Hiyo achana na hiyo ni job. So kusema ni buy camera, tukienda kwa job kama hiyo, so natumia hii ku film me doing stuff. Ndio watu waone vile mudu vitu. Ama video za TikTok, vitu kama hizo, natumia hii. Sababu ni very simple. Nimeweka cage hapa hivi. So nataka nimeweka kamera moja nimeshikilia hivi poa, alafu hii nime mount on the side, nimeflip hivi, alafu nimeflip screen hivi, unaona hivi. So i bring ile vertical. So kusema acha ni buy hii. So buy lens mazee ni 16 mm, ni pancake, ni poa, lakini kuna vile tu yani iko somewhat iko a little bit too, sijui, too tight to my liking. So kusema acha nika research kidogo, kuangalia angalia around, kuna kama pia wali release, kuna lens iko released one year ago. Ndio hii hapa hivi. No. Sasa nitoe jina. Ananiambia msione jina yangu hapa. Nili order. Ndio hiyo, nimetoa jina sasa. Sasa kujua jina yangu ni nani? Ndio hiyo jina yangu. Acha niweke hapa kando. So lens yenyewe ndio hii hapa hivi, inaitwa Sony E. Sijui naweza kaaje, niweke hivyo. Hivyo kama mnaiona na hiyo ama hivyo. 11 mm 1.8 f1.8. Ndio hii lens sasa. So tutai unbox pamoja leo. Inakaa kwa box kama hii, si big sana. Kamera ndio hii for comparison, alafu inakaa tu hivyo. Anaweza zihold hivi kwa unboxing. Na ndio hii lens, ndio hii camera. Nacheki. Mtumie hizi ma small rig accessories. So tutai unbox haraka haraka. So ndio hiyo box, nafungua hapa juu. Fungua hivyo. Ndani kuna the first thing, oh, kuna hii tu, unaona? Kuna hii tu iko hapa ndani, hakuna kitu kingine. Alafu box yenyewe inakaa hivyo kama mnaweza ona. Alafu kando yake kuna hizi ma user manual, ma instructions, unaona vitu kama hizo. So kuna hii hapa hivi, hii masoni, ma bla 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 bla. Whatever whatever. Ndio hizo. Nataka speed up, nafaa kwenda kutoka nje. So mu keep hizi box by the way, muzi keep juu nikipatiana ama nikiuzia msee in the future, iko na original box na kwa more authentic than maybe buy brand new. Na kama hii paper ile bubble wrap, alafu lens yenyewe ndio hii, unaona? Kuna cap ya mbele, kuna cap ya nyuma. Inakaa hivyo mbele, nyuma inakaa hivyo, mbele inakaa hivyo, unaona? Alafu side inakaa hivyo. Si lens big sana, ni small kiasi. Alafu kuna hii lens hood inakaa nayo pia hapa hivi. Inaweka hapa. So na lens hood ndio hii. So hii lens inakaa inaingia hapa. Kuna hizi hii kitu ya red hivi na line up naye.
Alafu na click. Ah, nimeweka vibaya. Hebu jaribu tena. Okay, hiyo ngapoa kama iko kamera ndio basi ime click. Unaona sasa ime click, ndio hiyo. Inakaa hivyo. So unatoa cap hivyo, alafu natoa cap ya nyuma. So iko hivyo, iko ready to go. Umeona sasa? So itakuwa a little bit bigger but iko wider kwa frame yake. Juu hii iko na 16 mm. Hata kwanza nitoa hizi vitu. Mwaga very careful na hii. Nikibuy lens, najua nataka kuiuza siku moja. So na save every original equipment. Unaona? Unajua hii need itakam ama nikipatia mtu 20K subscriber in your gift, nampatia brand new everything, unaona? Musi hizi box kabisa as save inakuwa more authentic. Hata ukiuza kama user alafu tumie mtu box, ana appreciate hiyo sana juu kama unampatia ile feeling ile ya a new life. Unajua hizi equipment mazee hazizeekagi. But hiyo usikue nini, kama wewe ni YouTuber na uko US, jaribu kuinvest kwa kamera kama hii Sony ZV-E10, alafu na lens poa kabisa, wide angle, ni Sony E mount 1.8 11 mm, iko wide enough. 11 mm ni equivalent ya 16 mm full frame. Hii ni 16 mm. 16 mm ni equivalent ya 24 mm. Kama sahii kwa hii lens sahii I think natumia, acha niangalie, hizi niambia, hiyo kama 28 mm. Hii lens, exactly what I'm using ni zoom lens, ndio muone hizi vitu. Ndio mtu ile watu wa kile nafanya mtu akakava background, but nisema, ah, najua it is what it is. So nachukua hii lens, nitoa hii 16, sitaitumia 16 leo, naifungua na unscrew tu hivi, unaona hivi hivi counterclockwise, naitoa. Alafu kuna hii ni ya white na hii ya white, kuna hii ka white hapa hivi, na kwa kama kuna kitu ya white, ndio hiyo sensor. Hii ndio sensor APS-C, unaona ni kubwa kiasi. Alafu nachukua, sasa kufungua hivyo by the way, lakini nafungua, alafu na line up na hiyo white na white hivi, alafu na screw clockwise na lock in place. So ndio hiyo inakaa hivyo sasa. So kamera inakuwa na a little bit, profile yake inakuwa wide kidogo, but kamera inakaa hivyo. Unaona sasa inakaa hivi, ndio hiyo. Kiflip na flip hivyo, kama iko on naiwasha, inakuwa a little bit wide. Unaona sasa, this is so even on a vlog hivi. Sasa kama unajiangalia utaweka hivi, alafu flip. Sasa najiona sasa, unaona hivi, una hold hivi, iko wide enough, naipenda by the way. Hiyo inakaa poa sana kwa close range. So ndio hivyo, hii ndio wide angle. Sasa niko na low profile, but low profile kuna vile hainibambi sana. So hii lens just na the most important, funika nyuma, the same Sony zinaingiana. Unaona hii kuna ka tag hapa hivi, alafu unaingisha hivi, unaifunga place. Of course hii itatoshea, hii haiwezi toshea, hii ni big sana, haiwezi. Kuna yake though, kuna yake. So ndaiseti hapa kwa meza yangu juu kuna mtu atakuja hapa, ni mimi peke yangu baadaye. Alafu na kama nifunge hii kitu, unaona sasa, that's it. Hivyo ndio kitu sasa hii inaingia naye concert hii, so at least ndakuwa able kupatia ma behind the scenes, unaelewa, ama before hata concert ianze na kuna behind the scenes. Sasa mazee, nashukuru. Acha nitry kupost video sasa hii before nichomoke, alafu ndio mkuwe naye ready to go, ama vipi wase? Mtumia microphone, mtumia ni hizi hapa, nimezi clip hapa hivi. Watu walikuwa hapa a few minutes ago. Mtumia Rode Wireless Go, kuna mbili, ya left na right, hata ziko on by the way, ndio hizo hapo, unaona. Hii ni left, nimepatia number, hii ni number 2, number 1, so ile tu reference sake. So naweza zistick hapa kwangu, unaona. Most nimekutumia for a while, alafu nime plug in, kuna kamera moja hapa overhead. Hii ninachukua ile view hapa, nataka kuzimix mix hizi vitu pamoja. Hii video naweza post leo kama nina time, sijui kama nina time. Kama sina time nitaipost baadaye. So sawa se. So nashukuru sana mazee. Hata sijaintroduce sasa, unajua jina langu ni Albo. Video ya leo ilikuwa ku unbox tu nini, ku unbox Sony E lens hapa hivi. Ni Sony 11 mm 1.8. Nakaa hivyo, unaona. Nitashikilia hivi niwaambie ndio hiyo basi lens. Ama nikaa hivi straight. Unboxing, in unboxing Sony. Alafu juu ya kamera gani? ZV-E1. Unaona? Vlogging camera. Hii ni 20K inapatiana, 20K. Unaona? 20K challenge inapatiana hii. Exactly vile iko. 10K iko, hata situmiangi, muya kando nasema hiyo nisha save ya mtu. I will make sure it gets to you even if it costs me twice as much. Believe me. Nyinyi ndio hii channel ni nyinyi mna si mimi. Na si ati I'm not like nyinyi ndio mtachagua. Ndawaambia this guy has been consistent, this guy has been consistent. This guy contributes to the channel hivyo hivyo. Alafu sasa nyinyi mtavotia na nyinyi wenyewe. Mimi sitakuwa nachagua I know my favorites. Nasema I don't want to play favorites, sitachagua msee peke yangu. I want you guys to do it. Naelewa sasa. Sasa basi video poa hii, short short, haraka haraka hivi naingia concert. Kama stay post ndio post na zingine za concert.
Ndatoa hii top, sitavaa hii juu naenda job, ndavaa short sleeve, ndakuwa ndani ya building. Ama naweza kaa naye, sijui. A little bit uncomfortable kwangu. Iko na hoodie. But then na mbili kama hizi just in case juu ya baridi. Ya baridi unavaa long sleeve. Ndio hivyo. Ama nivae tu hii, whatever, tutaona, tuta decide. So ndio hivyo bana sasa. Watu wanijui, jina langu ni Albo, channel Maisha States. Alafu if you want to, I don't want you to be a stranger, subscribe, like this video, share kama unaweza kwa watu wanajua more about camera. Kama na maswali kamera niulize, by then nawaambia kila kitu mtumia. Hiyo si big deal kabisa. I will tell you everything. Mimi sinaga siri. Unajua si mnanijua sinaga siri. Tell you everything. I think hata Andrew Kibe hiyo tumia hii. It's a very good nini. Iko na hii ukiplug in kwa live stream, nafungua tu hivi, sina hata example. Kuna live stream, kuna cable. Okay, hii ni cable ya live stream for example. Niki live stream. Unaona kama hii. Hii. Ah man. Hii ni USB type C. So kama una live stream unafungua hii, unachukua hii cable, unaona hii cable hii type C. Unaingisha hapa ndani hapa kwa hii straight hivyo. Boom. Unaona? Ikiingia hivyo napatia ma option hapa hivi. Do you want a live stream? Unasema yes. Kuna option hapa, sijui kama mnaona, inasema hivi: USB mode, mass storage USB. To start USB streaming, unplug the USB cable, execute USB streaming function before connecting cable. So ukianza computer ndio iko hapa hivi. So ukifunga computer hivi alafu ni unplug alafu ni plug back again, boom, ready to go. Alafu while you're live streaming, the same same thing kwa hii camera, while you're live streaming ina charge battery pia. Umeona? Though nimebuy nini, nitwaje ile continuous dummy battery nimebuy, imekam leo, hata sijafunga. Ah, mazee, nafungua baadaye. Oh my goodness. Sijui nifungue. Ah, man. Wacha nifungue saa hii. Hebu in a minute, ngoja kidogo. Hata nimekumbuka saa hii. Sawa, ndashukuru nasema. Pause your thought, pause. Na stop video hapo alafu nakam saa hii in a few minutes. Okay, sasa wazi wazi. Sasa sasa imebidi nimerudi bana. Hata nimechukua kamera moja. Sikuwa nafikiria hiyo story sasa hiyo nimeharakisha haraka haraka sasa acha ni kamera sasa. So unboxing ndio hii. Hizi zimekam leo by the way. Hizi ni nataka kushow hiyo power ina continuous power ina do job. Unaona sasa? So ndio hii hapa hivi, unbox the same thing, unbox the same same. Kuna power cable, ndio hii hapa power cable. Alafu kuna another cable hapa hivi extra. Unaona another cable ndio hiyo. So hii power cable iko na option. Kuna reason, kuna ka block hapa hivi. Unaona hii? So hii ndio battery yenyewe. Unaona hii battery inakaa kama battery. Dummy battery hii. Ni ya nini? Sony ZV-E1. Nimebuy mbili, nimebuy mbili. Kuna nyingine hapa hivi. Nimebuy mbili. Kwa nini? I intend to get another camera like this. Niko na mbili kaa hizi. Baadaye chapa ikiingia. Ikilipo hivi kidogo ndabuy kamera nyingine. Mbona na madeal by the way. Deal ni poa because I always buy two of everything by the way. Two of everything because you never know. So nipatie example for example. Sema ndio hii sasa. Unaona hii camera ndio hii. Alafu battery ndio hii, hii ni dummy battery. So what I'll do, na make off, unaona sasa. Alafu nifungue hii, nitoe hii battery kwa wapi nitoe. Unaona chiki battery ndio hii. Check your size. Same same. Check your size inafanana, acha niweke down wa show. Hii size angalia, same. Same. Same everything. So what do I do? Nachukua hii dummy battery, kuna lazima nitoe hii cover by the way, inabidi. So nachukua hii ina represent battery by the way. Naingisha wapi? Same same thing. Naingisha hapa hivi. Kama a real battery but ni fake battery. Unaona hivyo sasa? Alafu kuna kanotch hapa hivi, kanotch nafungua, notch. Alafu na run hiyo wire hivi naifunga. Sijui kama mnaona. Tena hivi. Hata haiwezi toboa. Na try my best. Kuna yani kuna mahali unafungua, kuna ka opening hapa unafungua, alafu ina fit in. Unaona sasa? Hivyo. Alafu naifunga. Sawa. Kuna case hapa inanisumbua kidogo, but don't worry about it. So ndio hiyo sasa inakuwa battery real. Unacheki sasa hivyo. Alafu kuna hii power cable hii. So hii inaingia kwa block. Kuna block moja hapa hivi. Another thing, paper. Unachukua power cable hivi. Unaona hii power cable from the wall, alafu inaingia kwa hii block hapa from the block. Alafu kuna tena hii point ingine hapa hivi na kama inaingia hapa. Why do they do this? Sababu sometimes unaweza kuwa na battery pack ingine, sina hiyo hapa. Ndasho baadaye. Ile you can actually use this with a battery pack ingine. Hii tu peke yake, this thing peke yake na hii. So hii ni option pia. You can use this power ama so what do you do? So kuna dummy battery imeingia kwa hii camera, umefungua hivi, ujiangalia. So kuna continuous power inaingia kwa camera, so the power will never run out. Alafu kuna live stream, ndio hii live stream, alafu ndio hii screen yako unaangalia. So what are you doing right now?
Unatumia hii kamera kama live streaming camera full time. Nothing happens. Sababu niko na nataka kununua ingine kama hii ZV, Sony ZV, nichongaje? ZVE1 Like ZVE10, ZVE10. Nataka kununua mbili kama hizi in case nikienda ku interview msee out of state. Sitaki kubeba hizo big big camera, nataka kubeba small, ile nimble small kwa backpack naenda nayo. So ndabuy mbili kama hizi. Nikitaka do live stream outside my city ama na mtu outdoor. Small package ni poa kama una travel especially. So nakubuy two cameras like this, nitumie small lenses na niko na two. Nimebuy mbili kama hizi just for that reason. Continuous power, alafu na memory tu, alafu that's it. Ile tu portable on the move. Sasa unajua channel is heading towards that. Kuna my interview nime line up. Hata this weekend ningeongea na mtu this weekend, ni vile tu niko busy na nakushoot sahi Fanaka Nation, kuna concert Afrobeat Dance Party 1 year anniversary iko leo. In maybe an hour hivi na nishachomoka. Nishapack kila kitu by the way, ready to go. So hizi vitu niko nazo, hii kamera na bring leo, but sita bring hii power cable. Ndio natumia battery leo. Just in case. Ndashow kila kitu. If you want a camera review everything, guarantee. Ndawaambia kila kitu. So ndio hiyo dummy battery, USB type C inaingia hapo, inakuwa live stream. So kama utumia phone yako, hata kutumia phone bana. Oh, vipi vipi bana. Invest na vitu kama hizi. Hizi ni cheap. Relatively cheap. Unaona sasa? Ikifika 20K napatia na hii kamera clean. Mimi sijali by the way. Kwa sababu by that time nitakuwa multi-millionaire. Na progress, mimi na progress, si uongo. Vision yangu ni hivyo. The same thing naambia, the same thing I'm doing. So wacha niishie basi, nitatoa hii cable hapa sasa hii na natumia kamera. Hii sasa ni vlog ya leo. Ndawashow nikienda huko hivyo. Sitaki kuwacha tu kando. Nimegundua mua nimechanganyikiwa kwa sababu kuna ile attitude ya job, but kuna wasata kuona hizi vitu ndio learn. Unajua sometimes people learn by seeing. So nikienda, tena change vitu na waste time hapa hivi. Hizi mapouches zimekuja naye. Same same thing. Nikibuy kitu, everything comes with it na I save. Kwa nini? Nataka kupatia mtu mwingine in future, nikimpatia nataka kuwa na everything clean. So must save everything. Sababu najua hii kitu si yangu hii. Hii ni ya 20K subscriber. Unaona? Sasa nahitaji kitu baadaye. Nimenunua mbili juu I intend to have two cameras. Nimenunua mbili hizi. Sawa. Hii ni moja yao hiyo. Alafu kuna nyingine pia. Hii ni hizi kamera zangu professional. Acha nikushow. So naweza move aside. Hii ni dummy battery ya Z. So hii ni live stream. Hii inaweka kando hapa hivi. Kuna so many ways of live stream. Mtumia video switcher, but siku hizi nimeavoid video kwa sababu hii ni process kubwa. Hii ni nyingine pia. Hizi professional camera. So the same same thing, lakini hii ni different. Hii sasa ni kama tu dummy battery. Kamera gani? Ndio hii hapa. Ile big boy camera. Unaona hii? Hii ni ile big boy yangu camera. So what do I do? Nafungua hapa hivi. Nachomoa battery. Na hii battery ni big kidogo kuliko hii. So check hapa, compare hii size. Hii na hii ni the same size. Na check hivi the same size. So hizi nimebuy four. Nimebuy four of this. Kwa nini? Niko na 1 2 3 cameras at the moment, but I intend to buy another camera. Ile FX3 ingine mbili ya pili. Sina dosa hii, but the job inaenda, the more money I get, the invest kwa camera ingine. So more plan in advance. Now I'm buying two FX3, niko na two A74. So the same thing. Hapa hivi. Hii mtu kwa photography pia. Unaona? Chukua hii the same same na plug in ndani. Angalia, hii ni battery kubwa inaingia na oh, nimeweka vibaya. Naenda hivi. Wait a minute. Nimeenda vibaya. Hivi hivi hapa ya okay, sawa. Hivyo. Unaona inaingia ndani. Alafu cheki power. Power ndio hii. So hii power ni USB type C. Very simple. You can plug any power block, any power brick kwa hii. Alafu kamera iko fully powered. So the one thing you won't have ni camera haita die juu imeisha power. That will never happen. You won't have like a power outage. Camera iko continuously ina record. So memory iko na 5 hours, battery 5 hours is good enough. No. Hata ukiwachilia hapo uende urudi, iko poa. So juu na hii kamera hapa, acha nionyeshe haraka haraka, battery ndio hii. So ndio show size ya sensor ya full frame na APS-C difference. So hata nianze na hii lens, naweza flip hivi niweke hivi kwanza juu. Na kwanza nitoe hii dummy battery kwa sababu situmii saa hii, but I need baadaye. Umeona sasa? Test drive immediately from the job leo leo. Pata taka mchezo hapa. Haya sawa. Kamera ndio hizo sasa. Hii ni full frame. Check size difference. Hii ni full frame, alafu hii ni APS-C. Unaona? Mbili. So what do I do? Naanza na hii. Hii hapa hivi nikitoa lens, hii lens ni 20 mm 1.8. Na hii ni 1.8. Kuna difference. 1.8 ya APS-C na full frame ni different. Sawa, nimefungua hiyo. I'm not supposed to do that, but just for your sake demonstration nataka show size ya sensor. So hizi ndio sensor size. Angalia. Angalia difference. Gani kubwa? Mwana full frame vile kubwa. Cheki. Full frame ni kubwa sana. Unaona kubwa? Sijui mnaona wapi hapa. Full frame ndio hii hapa. Full frame. Angalia APS-C. Kuna hiyo size difference.
So hii ndio full frame, hii ni APS-C. So hii itakuwa more better kwa low light kuliko hii. Acha nifunge hizi story na hii na demonstrate hii. It could cost me like at the uzuri ya Sony lens ni very amazing. Sony lens, everything the same. Angalia hii APS-C ina fit in perfectly E mount. Unaona? Sony ni versatile. That's why nili switch kwa Sony. Canon wamechange mounting yao. So angalia hii. Hii. Hata hii inaweza ingisha kwa hii, itadu job bado. But hii ni 20, itakuwa divide, itakuwa 30 nikiingisha kwa hii, itakuwa 30. So that's what you do. Unaona? So ndio hivyo. Ase. Hii professional. Hii ni professional by the way. Unaona hii mpaka na kamba yake, cheki. Niko na ile pick design. Hii ni ya kupiga picha, mtu amepiga picha mara moja hii. Cheki. Alafu naweza mount vitu kadhaa, nimeweka hii cage. Na cage mbili pia, ni vile ile nyingine sita. Nataka kwa kamera moja ile tu ni feel ile as like mtu imeweka vitu zingine pia. Pia nikibuy ingine, okay, wait, wait a minute. Mufanye hivyo. I just buy stuff. Niki do job, nikilipwa, invest in cameras. Nikilipwa, invest in cameras. So at the moment I'm building my gear. If kama niko na everything, which that will never happen maybe, but if it happens, na naweza kutumia hiyo pesa for profit now. Ama nikitafanya kitu full time. No. But saa hii mimi ni truck driver. Truck driver pays really good, but I work so hard na truck driver. I'd rather be taking photography, itakuwa much more better. So that's it. Full frame, APS-C sensor. Hiyo ndio inafanyika hivyo. So wacha ni harakisha niingie job. Chape chape hiyo, tuta have fun. Uzuri ya concert kama hii ni it's not just work, ni work na play, because we acha niangalie kama battery iko poa. Mu check before niishie. Niko 91%, niko na 3 hours. Anything play. Niko poa kabisa. Niko na 3 hours kwa hii. Hii ni 3 hours kwa sababu hii ndio mtembea nayo. So hii ndio difference sasa. So naacha hizi vitu hapa hivi, zile nataka kuziendelea baadaye nikirudi. Sasa hii ni ku dummy battery ya hii. Dummy, hii ndio WhatsApp pia. Hii sibeba leo. Hii ni ZV na ku vlog tu naye. Alafu ndio charge ama ndio battery full time. Unaona, na battery moja tu by the way. Nimekam tu saa hii. Nimegeti Amazon site. Amazon ni cheaper by the way. Una buy nini warehouse prices. Sasa video imekuwa hata mrefu sana nafikiria hivyo. So another thing tena, can't nisahau. Thank you for watching. If you have any questions, you could do comment down below. Like the video, subscribe if you haven't already. Don't be a stranger. No, we appreciate your help. We appreciate your feedback. You are saying on make channel run. And I'm kweli kabisa. There's nothing. I have my ideas and I have your ideas. Your ideas are always better. Check it. So when I run out of your ideas, I'm going to comment, then I'll include my ideas. Kama sijaongea mambo ya credit score, juu niko na hiyo points already, but you guys have good questions that I need to answer. Alafu ita bring more conversation. So I like that. We're interacting, we're learning from each other. Iron is sharpening iron. Alafu naongea lugha ya taifa, hiyo hata ndio nzuri kabisa, kwa sababu ingekuwa naongea lugha nyingine ile si ya taifa, I guarantee ingekuwa nishakuwa shut down already. Sasa acha nikimbie concert, hope tutapata maview poa huko hivyo. We'll see you when I come back. Peace. I'm out.